Sawa, leo tuko na muda wa kutosha, tumeanza mapema, basi nami moja kwa moja tusogee mbele zaidi katika mkasa huu wa ndugu yetu anaitwa Esther. Lakini nikukumbushe, una nafasi nawe kuweza kushare nasi katika kile ambacho umekipitia. Mlango uko wazi. Kumbuka hivi ni visa vya kweli, maisha halisi ambayo ndugu zetu wanakuwa wanapitia, na tumekuwa tukitaja namba mara kwa mara. Namba hii unatuma tu ujumbe wako mfupi wa maandishi, na basi uwe unamaanisha kweli kweli, nasi tutakuwa tunasoma, tunakutafuta na tunapata nafasi ya kuweza kuonana. Unaweza ukawa uko mbali, sisi tuna namna nzuri kabisa ya kuweza kuzungumza na kuhakikisha kile unachokisema kama ni cha ukweli, na mwisho wa siku basi ujumbe tunawakilisha kwa jamii na sote tunajifunza. Basi kabla ya kuweza kukamilisha leo ripoti ya leo, nitakutajia hiyo namba, usisite. Karibu sana uweze kushare nasi. Safari ya ndugu yetu anaitwa Esther. Esther anasema hii ndio safari ya maisha yangu. Napenda sana kuweza kuzungumza na jamii kwa sababu najua wanaonizungumza ni watu ambao pia wanatoka katika familia. Kuna siri nyingi katika familia, nami ni moja kati ya watu ambao tuna mengi tumepitia katika familia yetu, na inawezekana kuna familia nyingine na yenyewe inapita kama ambamo sisi tulipita. Ni furaha yangu kwa haya nayoyazungumza ipate mwanga na kuweza kuelewa nini hasa kinaweza kikawa msaada mkubwa katika siku za mbeleni katika safari ya maisha ambayo wanaishi. Esther anasema kifo cha mdogo wangu kilileta taharuki. Kama nilivyoweza kukueleza mazingira ya kifo kilivyotokea. Tazama, ni mimi na shangazi peke yetu ndo tukio limeweza kutokea huku. Mama pamoja na baba mdogo wao walitususia kama tunaenda twende sisi peke yetu. Kwa unaona jinsi ambavyo tunapata shida hata ugumu wa kuweza kutoa taarifa. Lakini nakumbuka mimi nilimwambia shangazi, shangazi, tatizo limeshatokea. Lakini unakumbuka dhamira yetu ni nini? Tupiganie maisha mdogo wangu. Shangazi, ni wakati sasa wa kuweza kutoa taarifa. Shangazi akasema hapana, mtoto hajafa. Haiwezekani mtoto huyo awe amekufa, hawezi kufa kirahisi hivi. Kwa ugonjwa gani ambao anaumwa mtoto afe kirahisi? Tazama jana alikuwa ni mtu wa kufa huyu. Tazama alivyokuwa anafanyiwa dawa, ni mtoto wa kufa huyu? Hapana, huyu hajafa. Atakuwa amepoteza fahamu kama kawaida yake. Hawa si wataalamu sahihi, wanaweza wakawa wamekosea. Tazama huko tuko mashambani pia. Hawa wanaweza wakawa ni watu wa huduma za afya ambao wanabebana tu na kuwekeana tu kwenye vituo, hawana ujuzi wowote, hawezi kujua mtu aliye hai au ni mtu aliyezimia. Shangazi aliyazungumza hayo katika nyakati za majonzi sana. Nikamwambia shangazi, lakini tazama ndivyo ambavyo wamesema. Akasema usitishwe na sentensi zao, mtoto hajafa. Nikaambia sasa tungoje basi, tungoje, pengine hajafa kweli, tungoje. Akasema hilo ndilo la msingi, hatuwezi kupeleka taarifa yoyote kuhusu kifo kwa sababu hakuna kifo hapa. Shangazi katika hali ya kulia, katika hali ya kufoka pia, akiwatuhumu wale wataalam hawana ujuzi kwa sababu mtoto yule hajafa, mtoto ni amezimia tu na ataamka. Huku akikumbusha historia, mtoto ana tatizo la kuanguka. Lakini nakumbuka yule mtoa huduma za afya alisema sisi ni wataalam, hiki tunachokisema ndo uhakika, hakuna sentensi ya tofauti na hii ambayo tumesema. Ila kwa sababu huamini, una namna yako ya kutaka kuhakikisha, sisi hatuwezi kukuzuia. Tayari umeshaiona hospitali yetu kwamba si hospitali sahihi kwa sababu iko mashambani, lakini sisi ni wajuzi, hii fani tumeisomea na tunachokisema ni cha uhakika. Lakini na sisi tunakupa nafasi wewe ili uthibitishe katika hiki unachokisema. Sijui kwa nini mimi moyo wangu ulikuwa na uchungu sana nikiamini pengine sentensi anayosema daktari na ukweli. Mdogo wangu hatunaye tena. Naamini hata wewe katika taharuki pengine ni ngumu kuweza kuamini kwa ghafla hivi. Lakini ilionekana mdogo wangu alikuwa na malaria. Malaria na maana ilikuwa mbaya zaidi na ndio imeweza kupelekea umauti wake.
Tumechelewa kuweza kumpa huduma. Yani ukitazama sentensi ambazo tunaambiwa, yani na jinsi hali ya mdogo wangu ilivyokuwa, hata unahisi kuchanganyikiwa kwa majibu haya. Tulingoja na shangazi, lakini kile tulichokingoja hakikutokea. Hakikutokea kabisa. Lakini shangazi alisema yani lazima kitu kifanyike. Bado shangazi akawa haamini. Mimi kitu kimoja nashangaa sana, shangazi alisema. Kwa hiyo yani mtaalamu ametuacha sisi tunahangaika huku, na wakati yeye ndo alisema anaweza akamfanyia mtoto na akawa salama. Shangazi alianza kumtuhumu pia yule mganga ambaye aliweza kutupa ahadi. Nakumbuka sana siku hii. Shangazi alikuwa akizungumza kwa sauti kubwa, akifoka sana. Unajua watu wa huduma za afya wakati mwingine wanaelewa mtu situation anayopitia. Zaidi zaidi kuna wengine walikuwa wanaambia pole, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Lakini moja kati ya watu walisikia mazungumzo ya shangazi, mtoa huduma za afya alisema watu wanakosea sana. Unawezaje kumwamini mwanadamu mwenzako kwamba anaweza kumtibia? Sisi tunatibu kwa kutumia taaluma. Sisi hii ni hospitali. Kwa kawaida tunafanya sawa sawa na uwezo wetu unapoishia, lakini mambo mengine waga tunamwachia Mungu. Lakini Mungu huchukizwa sana ukiamini kwamba mgonjwa wako anaweza akapona kwa tiba za namna hii. Angalia sasa, mmemchelewesha mtoto hospitali, mmeenda kumpeleka mahali ambako sio sahihi. Kuchelewa kwenu ndio kumesababisha umauti wa mtoto wenu. Alitulaumu pia kwa sababu mwanzo hatukuwa tumesema tumetoka naye wapi. Lakini tulikuwa tumemtoa kwa mganga baada ya kuona kwamba hali inabadilika. Haya yote yaliendelea. Lakini ni wakati wa kutoa taarifa. Hatuwezi kunyamaza kimya. Lazima mama ajue kinachoendelea. Lazima familia ijue kinachoendelea. Mdogo wangu hatunaye tena. Naweza nikazungumza kwa nguvu, lakini sikuwa nazungumza kwa nguvu, hata sauti yangu ilikuwa imekauka kwa kilio katika nyakati hizi. Lakini mamdogo, lakini shangazi alijitia nguvu na akasema niachie kila kitu mimi. Najua lawama nyingi tapata, lakini dhamira yangu inajulikana. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha ya mtoto. Hatukuwa na namna zaidi ni kuweza kutoa taarifa, na mtu wa kutoa taarifa alikuwa ni shangazi, na shangazi aliweza kutoa taarifa kwanza kwa ndugu zake, lakini pia taarifa ikaweza kumfikia mama, na mama aliweza kuja yeye mwenyewe mpaka katika hii hospitali ambayo iko huku. Mama alisema msifanye chochote kile, yani pale tu ambapo taarifa ilitoka, mama alisema msifanye chochote mpaka nitakapofika hapo. Na Esther anasema kweli mama aliweza kuja pamoja na baba mdogo, na mama akaweza kuona kabisa mtoto wake akiwa amelala, hatupo naye tena duniani. Mama akasema hata nilivyoambiwa sikuamini. Nilijua tu ni nia ambayo mnataka mimi niweze kuja. Inawezekanaje mtoto wangu amelala nami nilikuwa sijui? Mama alianza kumtuhumu shangazi na kumwambia yeye ndo mbaya kwetu na yeye ndo chanzo cha kusababisha haya yote. Esther anasema ugomvi uliotokea haukuwa wa kidogo, yani wa kitoto, ugomvi mkubwa sana. Mama alizungumza maneno makali sijawahi kumsikia akizungumza, akirusha majembe yote hayo kwa shangazi, akimwambia hujawahi kuacha kunifuatilia. Hujawahi kuacha kunifuatilia, usiku mchana unanifuatilia. Kila hatua anazopiga unanifuatilia. Haujaishia, umeteka akili watoto wangu. Chochote kile ninachokifanya, wewe umekuwa ni mtu ambaye unaenda kinyume nami na unateka akili watoto wangu. Tazama leo umemteka akili mtoto wangu, haunisikilizi chochote. Wewe ndio umekuwa mama, wewe ndio umekuwa baba, wewe ndio umekuwa kila kitu. Na mimi nimekuwa si kitu kwa binti yangu. Haya maneno mama aliweza kuyazungumza kwa shangazi ya kwamba shangazi ameniteka mimi ufahamu. Sijajua ni kweli shangazi nampa nafasi sana, labda kwa sababu ananipa muda wa kunisikiliza, Labda kwa sababu mama hanipi muda wa kunisikiliza, ndio maana kuna vitu wakati mwingine simshirikishi. Kuna mambo mengine naamua tu kunyamaza kimya, labda ndio maana. Na mimi hicho ndicho nilichokuwa nakiona. Sioni kama shangazi ameteka akili yangu. Shangazi ni vile ananisikiliza. Ni vile anasikia uchungu naousikia mimi, hasa katika mambo fulani tunapokuwa tunazungumza. Mama yeye huchukua kila jambo jepesi. Lakini mama alisema tutaona. Wewe si ndo sababu ya mtoto wangu kulala hapa? Si ndo furaha yako sasa hivi unafurahi, tutaona. Mama pamoja na shangazi walinyanyuliana sauti, na mama alimtishia shangazi akamwambia tutaona. Huku mama akijiita jina lake lile kamili, labda mimi sio fulani. Unadhani nimefurahishwa na hiki kilichotokea? Huna hata aibu. Mtoto hujambeba wewe tumboni miezi 9, una uchungu na mtoto wangu wewe zaidi ya mimi. Kumbe una lengo baya la kutaka kumwangamiza mtoto wangu. Ilikuwa ni taharuki. Na mama ndiye aliyefanya prosesi zote. Na mama akaniambia nichague, chagua, utaenda na shangazi yako ambaye mwisho wa siku atakuangamiza kama alivyomwangamiza mdogo wako. Ataharibu akili yako. Leo hii shangazi yako hataki kusoma, amefunga ufahamu wako, umechukia shule. Mimi nikamwambia mama, mimi siwezi kuchagua, wewe ni mamangu na wewe ni shangazi. Akasema endelea. Endelea. Huku mama akiwa amenikazia macho kweli kweli. Mama alikuwa katika wakati mgumu, nilikuwa najua. Sikuwa na maneno mengi zaidi ya kufanya kile ambacho mama sasa anataka tufanye. Tulifanikiwa na kuweza kuchukua mwili na kuweza kufanya msiba. Lakini mama alisema hataki kumuona shangazi katika msiba. Na kila mtu aliweza kumnyoshia kidole shangazi. Lakini mimi najua harakati tulipozianzia mimi na shangazi. Hata shangazi alisema. Nilivyosikia tu taarifa za kifo cha mtoto nilijua lawama zote zitanidondokea. Lakini Esther, unajua sina baya katika hili. Mara zote nimekuwa naguswa kwa sababu hii ni familia yangu pia. Lakini upendo wangu wa mimi kufuatilia nimegeuka, nimekuwa adui. Kosa langu liko wapi? Mimi ni nani hata niweze kutoa uhai wa mtoto? Na kwa nini nitoe uhai wa mtoto ili nipate nini? Kwa jinsi ambavyo nilikuwa nampenda huyu mtoto. Shangazi aliyazungumza hayo kwa uchungu, lakini watu wengi walisikiliza kile ambacho mama anasema. Na kila mmoja aliweza kumtuhumu shangazi. Lakini mimi nilikuwa niko gizani. Najiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Lakini hizi ni nyakati za huzuni sana. Yote juu ya yote, mama alihakikisha tunampumzisha mtoto katika nyumba yake ya milele. Mama ndo aliweza kusimamia. Na mama anakumbuka siku ile tumeweza kukamilisha msiba, yani kumpumzisha katika nyumba ya milele. Mama aliniambia, unajua hapa duniani tunaishi, kuna watu katika akili yako unabidi uweze kujua thamani zao kwako. Katika maisha yako, mwamini Mungu, mwamini mama yako na baba yako. Baba yako ametangulia mbele ya haki, nimebaki mimi mama yako. Kama hutanisikiliza mimi mama yako, kwa kile ninachokizungumza, kwa chochote kile, wewe ukaniona mimi ninazungumza kinyume na vile wewe unataka, ukatafuta vitu ambavyo ukivisikia ndio vitakupa amani na kwamba ndio sawa kuliko hiki ninachokisema mimi mama yako, unakuwa unanikosea na hautabaki salama. Mama aliweza kuniambia sentensi hiyo, na mama akaniambia, nimekusisitiza kuhusu shule, hutaki shule. Na kwa nini hutaki? Shangazi yako amejaza ujinga kichwani mwako. Nilikwambia tumwache mdogo wako atibiwe. Kwa kushirikiana na shangazi yako mmerusha vita, vimeibuka mpaka nimeona ngoja nifanye mnachotaka. Mmeenda umesababisha umauti kwa mdogo wako. Kwa nini kuambatana na mtu ambaye wewe humjui? Wewe unamjua shangazi yako vizuri. Mama aliniambia sentensi za ubaya wa shangazi, kwamba sio mtu mzuri, na ndio maana kila mmoja katika sentensi aliyozungumza ameamini, kwa sababu hajawahi kuwa mtu mzuri, na ndio maana kutwa kufuatilia familia yetu. Sijui Hata ukiniuliza mimi najua nini kuhusu shangazi, sijui. Ila mara zote nimekuwa nikimuona shangazi amekuwa mwema kwetu toka nyakati zile za uhai wa baba, na baba amekuwa akimpenda sana, tena akimzungumzia kwa mazuri, kwamba ni mtu mwenye moyo mzuri, ni mtu mwenye upendo pia. Na hata mimi hayo nimekuwa nikiyajua. Shangazi ni mtu ambaye ukisema naye jambo analibeba kama la kwake, na ndiye peke yake alibaki katika hata kutujulia hali, kutufuatilia, kwa sababu mama alikuwa hataki kuona mtu yeyote anafuatilia maisha yake, hasa haya binafsi ambayo anayaishi. Hataki kabisa. Anasema kwa nini unafuatilia? Esther anasema haya ndio yale ambayo yameweza kunitokea katika safari ya maisha yangu. Siku zinasogea, baada ya kuweza kumpumzisha mdogo wangu katika nyumba ya milele, mama aliniambia, nimekusamehe kwa yote. Wewe ni mtoto wangu. Siwezi kukutupa. Siwezi kutamka matamko ya laana ili nikutese katika maisha yako. Naamini kwa safari hii umejifunza kitu. Nataka urudi shule. Lakini mimi kwa jinsi nilivyokuwa sikuwa sawa. Nilimwambia mama nitarudi shule, lakini naomba nianze katika muhula unaokuja ndo niende shule, kwa sababu siku zimesogea. Akaniambia sawa, lakini kiu yangu nataka urudi shule. Nikamwambia mama sawa. Kweli niliona mama amefungua moyo na kuweza kuruhusu maisha mengine, lakini mimi sikuwahi kusahau matukio haya yaliyomtokea mdogo wangu. Usiku mchana nilikuwa najiuliza kwa nini yametokea haya katika familia yetu. Lakini mama nilimuona akitabasamu. Nilimuona mama akiendelea kupiga kazi katika bidii zake za kazi kila siku. Huyu baba mdogo nilimuona pia akiwa yuko pamoja na mama wakijishughulisha kwa shughuli mbalimbali. Na nakumbuka kabla hata muhula wa kwenda shule haujafika, waliweza kuagiza gari ya kifahari nzuri sana. Na nakumbuka mama alisema ni matunda ya kazi ambayo anaifanya. Amefanikiwa sana. Na mara zote mama humzungumzia baba mdogo kwamba ni mchapa kazi. Na bila yeye miradi ambayo baba aliacha pengine ingekuwa imeshapukutika. Lakini yeye amefanya zaidi ya kile ambacho baba alifanya. Amefanya vitu vimekuwa international zaidi. Kwa sababu kwanza ni kijana msomi na ana shauku ya kuweza kufanya maendeleo. Sifa nyingi hizi mimi nimekuwa nikizisikia. Na kama anavyosema mama, hataki mtu yoyote aweze kujihusisha na chochote kile kinachohusu mambo ya familia yetu. Maisha yaliendelea, lakini bado mimi sikuweza kusahau yale matukio yaliyotokea siku za nyuma. Nakumbuka sana siku moja mama aliniambia, na hii ndo niko nafanya maandalizi ya kurudi shule. Lakini katika vitu ambavyo nilimwomba mama, nilimwambia mama, naomba unisaidie mimi nisiende kusoma boarding. Naomba nisome day. Naomba nisome hapa hapa. Kwa hiyo kuna process tulikuwa tumezifanya baada ya kukubaliana. Kwa hiyo kuna shule iko tayari kabisa ataweza kuanza kusoma. Lakini mama nakumbuka siku aliniambia, na jambo nataka nikwambie. Chochote sasa hivi umekuwa ukikitaka nimekuwa nikikukubalia. Nami na maombi kwako nayaleta. Naomba uyapokee kama yalivyo kwa sababu ni muhimu kwangu sana. Nikamwambia mama, ni jambo gani hilo? Mama akaniambia, tunataka tufunge ndoa, mi pamoja na babako mdogo. Naona tumekuwa tukiishi, naona wakati umefika sasa tuwe kitu kimoja. Mimi nikamwambia mama, ndicho kitu ambacho unataka, na nikamwambia sasa, nyinyi ni watu wa imani tofauti, katika hilo mmekubaliana vipi? Mama akaniambia, hilo ni jambo dogo tu mwanangu, hayo ni mambo ambayo sisi tumeshakubaliana. Mimi kama mwanamke nitahama na nitaenda kuolewa kwa upande wa kule. Sikuweza kumuingilia mama katika maamuzi yake, ni mama na anajua nini anafanya. Nikamwambia mama, furaha yangu ni kukuona una furaha. Kama ndicho ambacho kitaita furaha kwako zaidi, mimi kama binti yako nakipokea hicho. Mama akafurahi sana, akasema sikutegemea kama unaweza ukanikubalia kwa uwepesi hivi.
Asante sana mwanangu, nataka nianze maisha mapya. Nikamwambia hongera mama, kwa sababu umekipata kile ambacho moyo wako una furaha nacho. Lakini nikamwambia mama, huwezi amini mama, pamoja na yote moyo wangu haujai kuwa na furaha. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia yani bado namkumbuka mdogo wangu, nikimtaja kwa jina. Akaniambia Mungu upanga yote hayo mwanangu. Mimi kama mama nimeamua kumwachia Mungu. Mungu yeye ndo mpaji wa yote. Nikamwambia ni kweli mama, lakini sijui kwa nini bado moyo wangu una ukakasi sana katika matukio yaliyotokea kwa mdogo wangu. Mama akanikumbatia akasema, mwanangu, ukizidi kujiuliza sana ni kumkufuru Mungu. Mungu achukua walio wake. Mdogo wako amepumzika. Tena amepumzika kwa amani. Na tuishi maisha mengine ya amani na tusilete hali ya kuondokewa kwa amani. Mama alizungumza hayo, nikamwambia sawa. Hiyo ilikuwa ni michakato ambayo iko mbeleni kwa mamangu anaenda kuolewa na huyu kijana. Sina pingamizi na naamini sioni pingamizi lolote kwa jinsi ambavyo mama anaishi maisha yake. Na sasa mimi sio mtu wa kukutana na shangazi kwa sababu ya vita kubwa iliyokuwepo. Na sio ni sehemu ya watu kuja pale nyumbani kututembelea kwa maisha ambayo mama anaishi. Lakini yote juu ya yote, haya yalikuwa ni maisha na hii ni familia yetu, na tunazidi kusonga mbele. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Esther katika ripoti ya leo hapa EFM. Esther anaendelea kushia nasi. Esther anasema niliweza kuanza masomo yangu. Mimi nasoma shule ya kwenda na kurudi. Nimesoma kama miezi 3 shuleni. Nakumbuka siku moja niliweza kurudi nyumbani kama kawaida na kufanya majukumu ya hapa na pale, na usiku ulipofika basi niliweza kwenda chumbani mwangu, na kama kawaida mimi humshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzima. Sio kwamba ni mtu ambaye namshukuru kwa muda mrefu sana, Uvivu tena, kuchoka, unajikuta unatumia sekunde kadhaa hata kusema tu asante Mungu, siku ya leo imekuwa njema. Nipo usingizi mzuri, niamke pia salama, mlinde mama. Na hivyo kama ni kawaida huwa anafanya hivyo mara zote. Nakumbuka nikalala, naikumbuka sana siku hiyo. Siku hiyo nilivyokuwa nimelala, niliweza kuota ndoto. Esther anasema niliota ndoto niko humu ndani. Nikiwa humu ndani nilisikia sauti mtu akiniita kwa jina langu, Esther, Esther, na nikagundua ni sauti ya baba mdogo. Nakumbuka baba mdogo alivyoniita, nikaenda moja kwa moja kwenda kumsikiliza. Esther anasema nilipofika nikamkuta baba mdogo yuko mtupu, yani hana nguo yoyote. Sasa katika ndoto mimi nikaonekana nipo katika hofu, yani kwa nini mtu yuko mtupu? Nikamwambia baba mdogo, mbona hujavaa nguo? Huku nikiwa ninafunika macho yangu. Akaniambia hata usiogope. Unaogopa mimi kuwa mtupu, kwa natisha sana? Aliweza kuniambia baba mdogo. Sasa hii ni ndoto naota. Akaniambia njoo. Njoo tuongee, lakini mimi nikawa sitaki kusogea kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye. Lakini baba mdogo akaniambia, unadhani unaweza ukashindwa kusogea hapa mimi nikitaka? Mimi nikamwambia nawezaje kusogea na wakati wewe ni mtupu, hauna nguo? Esther anasema lakini sielewi nini katika ndoto kikanisogeza pale papo, yani nikajikuta nimesogea. Esther anasema nilipokuwa nimesogea, yule baba mdogo yuko kifua wazi sasa. Na Esther anasema basi yule baba mdogo akasema, usiogope, mimi nakupenda sana, siku zote niko hapa, akili yangu inakufikiria wewe tu. Esther anasema baba mdogo akaanza kunishika maeneo ya kifuani, lakini mimi mikono yangu ipo na haina nguvu ya kufanya chochote, yani kumzuia siwezi. Kwa nikawa tu nimetulia. Hii ni ndoto mimi naota. Akanipapasa maeneo ya kifuani, lakini nikawa sipendezwi na matendo haya natendewa. Lakini kinywa changu inaweza kuongea, nikaambia kwa nini baba mdogo unitende haya? Akasema wala sikutendee mabaya, kwa sababu utaenjoy sana, utafurahia sana. Hakuishia hapo, nakumbuka akaanza kunifungua nguo zangu, lakini mimi sina maamuzi ya kufanya chochote, na hii ni ndoto naota.
Nakumbuka aliweza kunichukua na kunisogeza mpaka kitandani nikiwa mtupu kabisa. Hiyo ni ndoto bado naendelea kuota. Na ba mdogo akashiriki kitendo cha tendo la ndoa na mimi, yani mapenzi na mimi, ni ndoto naota. Nakumbuka nikaja nikashtuka ndotoni. Niliposhtuka nikaogopa sana. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Esther. Esther anasema mimi ni msichana. Nilishtuka sana baada ya kuweza kuamka kujihisi kama nimeingiliwa kweli, yani sio kwamba ni ndoto, yani nimeingiliwa kabisa kabisa, yani nimeshiriki kitendo hicho. Hii ilinifanya niogope sana na ikumbuka siku hii. Nikizungumza hivyo mtu unakuwa unaelewa. Esther anasema nimeota ndoto na nimeamka, nimekuta kile kitendo kimetendeka kweli. Hasa nilipojikagua, hofu ikawa ni kubwa. Nini ambacho ndugu yetu Esther anataka kutueleza? Basi msikilizaji, siku ya kesho utapata nafasi ya kuyafahamu zaidi. Kwa leo niishie hapa na nikushukuru sana. Asante.
TikTok.